Margaret, natamani sana kuelewa ni namna gani kwa mara ya kwanza ulikutana na huyu mheshimiwa kwenye maisha yako. Aseme asiseme? Wapambe nyie.
Kwa mara ya kwanza nilikutana naye ofisini. Na hiyo siku alikuja kufanya service kwenye vifaa vyetu vya ofisini. Kwa hiyo ilikuwa nimsubirie, lakini akawa amechelewa. Kwa hiyo nikawa nimekasirika sana hiyo siku. Kwamba muda wangu wa kutoka kazini ulikuwa umeshaisha. Na huyu mtu simjui, anakuja kufanya service, kwa nini amechelewa? Kwa kweli nilikasirika, nikamwambia popote ulipo wewe geuka, mimi naondoka, nafunga ofisi. Akanambia naomba unisubiri tafadhali, nikamwambia hapana, nafunga. Kweli nikafunga nikaondoka. Kesho yake akaja. Sasa nilikuwa sijajua kama ndo yule ambaye nilimwambia kwamba aondoke. Alivyokuja akaniambia kwamba ametokea kampuni ya Aptech, amekuja kufanya service.
Mambo ya teknolojia, vifaa vya kiteknolojia hivyo.
Yeah, so nikamwambia, sikumuuliza kwanza, nilikuwa nishasahau kama ni yule wa jana. Mimi nikajua labda ni mtu mwingine. Kwa hiyo baadaye akaniambia, dada unaitwa nani? Nikamwambia naitwa Margaret. Akaniambia nimependa ukarimu wako, wewe ni mkarimu sana. Nikamwambia asante, nashukuru. Kwa hiyo akaniambia ninaweza kupata mawasiliano yako? Nikamwambia sawa. Sasa nilivyompa namba yangu, alivyoipiga, si ndo nikaona ile namba ya mtu yule wa jana.
We.
Kwa kweli niliona aibu sana. Hapo ndo tulipoanzia. Akaendelea kunitafuta.
Kwa mlianzia hapo kwenye kuona aibu hapo. Ndio. Asante sana, asante sana. Wageni waliko, mabibi na mabwana, wanasema yoyote yule aidha unafahamiana naye ama ufahamiane naye, mpokee kwa ukarimu. Binti walimpokea huyu kijana kwa ukarimu, hakujua maskini ya Mungu, kumbe leo hii ndio mume wake mtarajiwa. Makofi mengine mengi mengi. Mimi nitoe wito kwa dada zangu, ukiona namba inaingia taratibu, kwa nini unyanyue sauti? Namba yangu umetoa wapi? Karibu baba. Yeye mwenyewe ndo aseme nimekosea namba basi, ama sio?
MC Kato Kisha baby.